Blackchair. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni Ijumaa tena. Kama ambavyo wanasema Waingereza, thanks God it's Friday. Wana sababu yao, kwa sababu Ijumaa ndo ile siku ambayo nakamilisha kamilisha hesabu na kuikaribisha weekend. Karibu sana katika The Blackchair Show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo kupitia hapa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Leo tuna habari kibao kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini tuna habari kubwa pia kutoka nchini Marekani. Ni ipi hiyo? Endelea kuwa nami, lakini vya kwanza vianze kwanza. First things first. Hapa nyumbani Tanzania, mjengoni Clouds Media Group kulikuwa bize kweli wiki hii, na muhimu zaidi ni katika kuhakikisha kwamba mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Bwana Ruge Mutahaba anapata msaada unaohitajika kuendelea kupata matibabu ambayo amekuwa akiyapata kwa kipindi kirefu sasa. Amekuwa akiumwa na amelazwa kule nchini Afrika Kusini. Familia inahitaji msaada kutokana na kwamba gharama zimekuwa kubwa na sofa wametumia zaidi ya shilingi milioni 650, na kwamba kila siku shilingi milioni 6 hadi milioni 5 hadi milioni 6 inahitajika kwa ajili ya matibabu yake. Kwa hiyo wameanzisha hiyo kampeni kuhakikisha kwamba Watanzania wanamchangia, na wamekuwa wakikaribisha watu mbalimbali akiwemo Majay ambaye ni mmiliki wa kituo pinzani cha radio cha EFM. So hii imekuwa very interesting kwa sababu watu walivyokuwa wanategemea kwamba hawa watu hawana ukaribu tena kwa sababu ni wapinzani katika vituo vya radio. Lakini Majay alihojiwa pale na akazungumza masuala mengi sana, na kwamba ni miongoni mwa watu ambao wapo katika ile kamati ya kuhakikisha kwamba mchango ama fedha zinapatikana kuendeleza matibabu ya Ruge. Sasa katika mahojiano hayo akasema kwamba kwa kipindi amewahi kuomba kazi hapa Clouds, lakini ndio hivyo ikashindikana na aliambiwa aweze kusoma taarifa habari. So imagine DJ Majay kutoka kuwa DJ aje kusoma taarifa habari, nadhani ni kitu impossible kabisa. Lakini Mungu alimjalia naye kwa njia zake akafanikiwa kufungua redio yake mwenyewe ambayo ni EFM, na akampigia kwa utani Ruge akisema anataka amwajiri vile vile katika redio yake. Kwa hiyo alizungumza mengi, akasema watu wasichokijua ni kwamba upinzani upo kati ya radio hizo mbili, lakini chini kwa chini wao ni marafiki na wamekuwa wakisapotiana kwa kipindi kirefu sana pale ambapo inapokuja masuala yanayowahusu kwa pamoja, kwa mfano kama swala la TCRA kuziondoa TV katika vingamuzi vya kulipia. Unaona, miongoni mwa sababu ambazo zimefanya utazamaji wa TV upungue kwa kiasi kikubwa, wanasema walishirikiana kwa kiasi kinachotosha kuhakikisha kwamba wanatafuta mbinu. Kwa hiyo Majay yeye vile vile aliahidi kwamba atatoa msaada wa aina yoyote wa hali na mali kuhakikisha kwamba anamsaidia Ruge ambaye yeye ni mtu ambaye anamuona kama mtu aliyetangulia, kwa hiyo anajua vitu vingi. Lakini pia Ijumaa Zamaradi Mketema ambaye ni mzazi mwenzake na Ruge, yeye vile vile amehojiwa pia hapo Clouds, na unafahamu kwamba sasa hivi afanye kazi hapo, na kulikuwa kuna uadui kati ya hao watu wawili kama unakumbuka, baada ya Zamaradi kuwa ameolewa na mwanaume mwingine, kwa wafanyakazi wa hapo Clouds baadhi wakumbuka kulikuwa kuna kama beef fulani, mtu kama Sudi Brown aliwashambulia kwa kiasi kikubwa, lakini unaona hizi zote tofauti zimewekwa pembeni kuhakikisha kwamba Ruge anapata msaada anaostahili kupata. Kwa hiyo Zamaradi naye amehojiwa na akasema kwa kipindi chote ambacho Ruge amelazwa hapa Tanzania, watoto wake walikuwa wakishinda kule kumwangalia baba yao, watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, wanasubiriwa wengine ambao tunaamini pia walikuwa na uhusiano mbaya na hiyo kampuni pamoja na Ruge mwenyewe. Miongoni mwao ni Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza, je, yeye vile vile ataweka tofauti pembeni na kwenda kujitoa kuhakikisha kwamba anamsaidia mtu ambaye wamewahi kufanya naye kazi, ambaye amewahi kuwa mental pia. Kama unakumbuka wamewahi kuandaa show ile ya Diamonds Are Forever, Ruge alikuwa behind kila kitu na amekuwa na mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Diamond vile vile. Je, yeye vile vile tuone, tutaona, tutashuhudia akienda? Hicho ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu na kitakuwa ni surprise kubwa sana. Wakati kampeni hiyo ikiendelea, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa negative kidogo, na miongoni mwao ni Dudu Baya ambaye tunafahamu kwa kipindi kirefu amekuwa akishambulia Clouds Media Group. Sasa yeye ametafuta wahanga Akiwemo Nandy ambaye amekuwa akimshambulia kwa muda huu kwa kuweka posti mbalimbali. Kuna video ambayo amepost akiwa ameshikilia nguo ya ndani akisema kwamba hizo ni nguo za ndani za Nandy ambazo haziuziki, akikumbushia lile tukio la Billnass na Nandy. Lakini vile vile kuna picha ameweka akimuonesha nyoka wa kijani hivi akiwa na randaranda na kuandika "Nandy, where are you going?" Lakini kuna video nyingine pia ameweka akiwa ameshikilia nguo ya ndani ndogo na kubwa, akiendelea kumdhihaki na kuweka caption akisema Nandy amewekwa kama mbadala wa Ruby. Sasa hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana Nandy. Katika post ambayo aliiweka na kuifuta aliandika, "Nilikuwa sipo online, ndio naingia Instagram kutoka kwenye mazoezi ya kazi zangu, ila baba yangu Dudu Baya umejua kunitonesha kidonda. Nimelia upya sababu kidonda ulichokitonesha ni kidonda kilichowaumiza zaidi wazazi wangu, na wazazi wangu ni pepo yangu. Yote heri, nitalia, ila mwisho wa siku nitaendelea kumwombea kila mgonjwa kupata faraja na kurudisha tabasamu. Hivyo ndivyo nilivyo kwa misingi ya imani yangu. Mwenyezi Mungu atupe afya sote tunaoamini na anifutie kombe hili la machupi." Unaona eh? Kwa hiyo ameumizwa, na kwa kweli wengi sana wanamshambulia Dudu Baya, anamwambia hicho anachokifanya sio vizuri. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala. Mwaka huu umekuwa na neema sana kwa Vanessa Mdee. Amekuwa akilamba deal baada ya deal. Baada ya kuwa kutangazwa kuwa balozi wa huduma ya magari ya kukodi kama Uber ile inaitwa Ping, ametangazwa tena Ijumaa hii kama balozi wa benki maarufu na kubwa duniani ya Standard Chartered Bank kwa upande wa Tanzania. Ameandika katika Instagram, nina furaha kukutangazia kuwa mimi ni balozi mpya wa benki ya Standard Chartered Tanzania na app yao mpya ya Standard Chartered Mobile. Sasa nimeongea na Vanessa Mdee na nimemuuliza amejisikiaje baada ya kutangazwa kuwa balozi wa Standard Chartered.
Yeah, najisikia furaha kweli kuchaguliwa kuwa balozi wa Standard Chartered Bank pamoja na Standard Chartered Mobile App for Tanzania. Standard Chartered ni brand kubwa duniani, ni bank kubwa, ni bank ambayo ina heshima na hadhi kubwa. So kwa wao kuniamini mimi kama Vanessa Mdee, msanii wa mziki Tanzania, kuwa balozi wao, it means kuna kitu nafanya correct, kuna kitu nafanya sahihi, na wanaitrust brand yangu kuipeleka brand yao pale ambapo labda pengine wao bado hawajafikia. So inaonyesha ukubwa wa brand, inaonyesha uaminifu ambayo kampuni kubwa ya kimataifa hiyo imenipa mimi, and it's just another sign that artists, creatives, people in the industry, in the music industry, film industry, sports industry, creative intelligence wanaweza kupata opportunities nyingi, endless opportunities ukitunza brand yako, na pia kuna heshima ambayo inakuja kwa watu ambao wako kwenye tasnia yetu, and that's a good sign. It means that our industry is growing.
Pia nimemwambia kwamba hii ni dili yake ya pili kwa muda mfupi sana tangu alipopata ile ya Ping. Nini siri ya urembo wa Vanessa? Na hiki ndicho ambacho ameniambia.
Ya, imekuwa muda mfupi baada ya Ping. Siri ya urembo sio siri. I guess the grace of God really. Siwezi kusema kuna kitu nimefanya tofauti zaidi ya kuendelea kufanya kile kitu ambacho nafanyaga kila siku, kazi nzuri, ubunifu, heshima kwa watu ambao wako kwenye industry pamoja na kwa kazi yangu na watu ambao wamenizingira. So I couldn't tell you one thing, but I could tell you many things that I've done for a long time consistently ambazo zinanipa fursa hizi. Namshukuru Mungu maana kitita ni kinono sana. Asante sana.
Hongera sana kwa V Money kwa shavu hilo, na kiukweli V ni miongoni mwa wasanii wanaojituma sana na wanaojiheshimu sana, na kwa kweli anastahili kupata deals kama hizi. Ni mfano pia kwa wasanii wengine wenye influence, wenye mashabiki wengi nyuma yao. Wanapoilinda brand yao ni rahisi sana makampuni makubwa kama haya kuja na kuwekeza fedha zao. Sio rahisi kama una maskendo, kampuni inayoheshimika duniani kuja kuweka na kukutangaza kuwa balozi. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana kwa hasa kina dada ambao kikweli baadhi yao mienendo yao sio mizuri. Jumamosi hii ya tarehe 23 mwezi wa pili itakuwa ni siku kubwa sana katika upande wa filamu. Ni siku ambayo zinatolewa tuzo za sinema zetu ambazo kwa ufupi zinaitwa SZIFF, au sio, kwa mwaka 2019. Na kama unakumbuka mwaka jana tuzo hizi zilitrend sana mtandaoni, na hii ilikuwa ni baada ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kutoa tuzo pamoja wakiwa jukwaani. Ili trend sana. Sasa this time mambo yatakwendaje?
Wema Sepetu na mastaa wengine wakubwa wametajwa kuwania tuzo mbalimbali. Lakini kilichotangazwa sasa hivi ni washereheshaji ama host ambao watakuwa ni mtangazaji mkongwe wa radio na TV Baruan Muhuza wa hapo hapo Azam, lakini vile vile Lulu Elizabeth Michael Lulu atakuwa pia mshereheshaji wawili. Kwa hiyo tunasubiria sana hiyo Jumamosi mambo yatakuwaje, na Mbosso ni miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza usiku huo. Sisi tutajitahidi kukuletea kile tutakachoweza, lakini tunaamini kwamba hiyo itakuwa ni siku kubwa yenye mambo mengi sana. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala, show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Wakati wa utambulisho nilikueleza kwamba kuna habari kubwa kutoka nchini Marekani. Hii ni habari gani? Hii ni habari ambayo inamhusu mwigizaji wa filamu aitwaye Jussie Smollett, lakini huyu anafahamika zaidi kwa wafuatiliaji wa series ya Empire kama Jamal. Amefanyaje? Hii ni taarifa kamili ambayo inasoma kwako na Baby Sky.
Mwigizaji wa Marekani Jussie Smollett amedaiwa kutengeneza tukio la kuvamiwa kwa sababu hakuwa akiridhika na mshahara aliyokuwa akilipwa kwenye kazi yake, kwa mujibu wa polisi wa mjini Chicago. Tayari mwigizaji huyo maarufu kwa jina la Jamal kwenye tamthilia ya Empire amejisalimisha mwenyewe polisi Alhamisi hii kutokana na kosa la kuripoti tukio la uongo ambapo alidai kuvamiwa na watu wanaopingana na vitendo vya ushoga. Jussie hujihusisha na vitendo hivyo kama tu anavyoigiza kwenye Empire. Kama akipatikana na hatia anaweza kufungwa mwaka mmoja hadi 3 jela. Afisa wa polisi Eddie Johnson amewaambia waandishi wa habari kuwa Jussie alitumia maumivu na hasira yaliyopo kuhusiana na ubaguzi wa rangi kutafuta kiki. Polisi pia wanadai kuwa aliwahi kujitumia yeye mwenyewe barua ya kibaguzi akiwa katika studio za Fox. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 36 anadaiwa kuwalipa ndugu wawili wenye asili ya Nigeria ili kutengeneza tukio hilo. Wawili hao wanashirikiana na polisi kusaidia upelelezi. Afisa huyo wa polisi amesema Jussie amelisaliti jiji la Chicago na kwamba kiki hiyo imekuwa kovu ambalo Chicago haikustahili. Amemtaka mwigizaji huyo kuliomba radhi jiji la Chicago. Wasiwasi juu ya madai ya mwigizaji huyo ulianza baada ya polisi kudai kuwa hawakuweza kupata ushahidi wowote wa polisi kuhusu shambulio hilo kwenye video za usalama. Hakukuwa na mashuhuda wowote, lakini wapelelezi waliweza kuwatambua vijana wawili walioonekana kwenye video iliyochukuliwa karibu na sehemu mwigizaji huyo aliyosema kuvamiwa kupitia app ya taxi. Vijana hao Ola na Abel Asundairo walishikiliwa na polisi kwa saa 48 kabla ya kuachiwa. Mmoja ya jamaa hao ni mwalimu binafsi wa mazoezi ya Jussie na wote wamewahi kushiriki kwenye tamthilia ya Empire. Polisi wanadai kuwa wana cheki ambayo Jussie aliisaini na kwamba alikubali kuwalipa jamaa hao dola 3,500 ambayo ni takriban shilingi milioni 8 za Tanzania ili kushiriki kutengeneza tukio hilo. Naye mwigizaji na mtayarishaji nguli wa filamu Tyler Perry ameposti picha hii Instagram na kuandika, "Natamani sana kupotea kwa Terence William na Felipe Santos kungepewa nafasi zaidi kuliko hili suala la Jussie Smollett. Mimi binafsi nimeongea na Jussie na anasisitiza kuwa anachosema ni kweli. Pia kila mtu ambaye najua anamjua anasema sio aina ya mtu anayeweza kutengeneza kitu kibaya kama kile, lakini ushahidi unaonyesha kusema vingine. Nimeishiwa maneno. Kusababisha hofu na kuanzisha wasiwasi wa masuala ya rangi ni suala baya katika kila upande, ila sala zangu ziko naye pamoja na familia yake pamoja na taifa. Tunaweza kuacha chuki hii tafadhali."
Asante sana Baby Sky. Baada ya kuisikiliza hii habari na kuifuatilia kwa makini sana, nikasema huyu Jussie anatakiwa aje Tanzania afundishwe namna ya kutengeneza kiki kama hizi, kama tukio hili ni la kweli, kwa sababu umemsikia Tyler Perry akisema kwamba amezungumza na Jussie na amemwambia kwamba anachokisema ni kweli, alivamiwa, na baadhi ya watu wanaomfahamu wanasema Jussie sio mtu wa kutengeneza mambo kama haya. So kama ni kweli alitengeneza hii kitu, inatakiwa aje Bongo afundishwe na wajuzi wa kutengeneza kiki, kutengeneza stunts, ili aweze kutengeneza za ukweli zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala. Tukutane tena Jumanne katika The Blackchair. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera nasema asante na tunashukuru sana kwa support ambayo umeendelea kutupa. Hadi Jumanne tena tutakapokutana hapa hapa katika The Blackchair. Kwa heri.